Kwanza ukitaka kujenga tu, kama umiliki haueleweki, kupata vibali ni tatizo. Lakini inapofika kwamba sasa unataka kupata huduma ya mkopo kutoka kwenye taasisi ya kifedha, inaweza kuwa kampuni ya fedha, inaweza kuwa benki, inaweza kuwa mpango fulani maalum. Ukiulizwa swali tu, hicho kipande cha ardhi unamiliki kihalali, unaona mtu anatafuta mlango wa kutokea. Mtu anakosa huduma muhimu ya kuchukua mkopo ili aendeleze biashara zake, afanye shughuli zake za kiuchumi, kwa sababu tu kuna tatizo kwenye kurasimisha umiliki alionao. Kwa hiyo wizara yetu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ilipoona kwamba sasa tufike mahali jambo hili lifikie tamati, tatizo hili liishe, nikaamua kuja na huu mpango wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi katika nchi yetu. Ili jambo hili lifanikiwe, kama ilivyo miradi mingine mikubwa, unahitaji wataalamu, unahitaji mipango mikakati, mwisho lazima fedha iwepo. Na hapo ndipo tunapenda tutoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kwa juhudi zake aliwafikia wenzetu wadau muhimu wa maendeleo katika nchi yetu, yani Benki ya Dunia, na hatimaye zikapatikana fedha kiasi cha shilingi bilioni 345. Hizo ni fedha nyingi sana. Ukizitaja hivi kwa haraka haraka unaweza ukafikiria ni pesa fulani ya kawaida. Ni kubwa mno. Labda kwa kuonyesha tu maana wa fedha hizo zilivyo nyingi, ni kwamba kwa mwaka wa fedha uliopita Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliipatia wilaya yetu bilioni 152 zilizotuwezesha kujenga barabara, kutanua huduma za umeme, huduma za maji, afya, elimu ya sekondari, elimu ya msingi, tukaboresha hata huduma zetu za masoko kwa kufanyia ukarabati yale yaliyopata matatizo au yalikuwa na hali duni. Haifikii nusu ya pesa hii ambayo rais ameitafuta kwa ajili ya kurasimisha umiliki wa ardhi katika nchi yetu.
Mradi huu ni mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, lakini mradi huu unatekelezwa na sisi wa Tanzania na ni mradi ambao uko chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mradi huu ulianza mwaka 2022 na nitoe pongezi, wakati mradi huu unaanza, mkoa wa Dar es Salaam haukuwa sehemu katika mradi huu, lakini ni jitihada mbalimbali ambazo zimeonekana kwamba mkoa wa Dar es Salaam basi ni lazima uwe kwenye mradi huu kutokana na umuhimu wa mkoa mzima, lakini na hali ya idadi ya wananchi, uchumi wa nchi, wote tunafahamu ni kitovu cha maendeleo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipongeze Temeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa kuwa mmoja katika wanufaika wa mradi huu. Lakini niendelee kwa kusema mradi huu unafadhiliwa kwa jumla ya shilingi bilioni 345, na hizi zinafanya mradi huu katika halmashauri 41 ndani ya nchi nzima, lakini sasa hivi zimeongezeka hizi manispaa zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Na mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam umekuja na lengo kubwa moja, kuhakikisha kwamba changamoto zote za urasimishaji zinafika mwisho.